Yes bana, uko poa kinoma noma, kwa sababu wewe ndo mshikaji wangu nambari moja kabisa, na mastori yote ya town yakishadondoka tu wewe ndo wa kwanza kabisa kunijuza na kunipa ma update au vipi? Hapa ni U Trends Jino Line TV, lakini pia YouTube tunatumia Uni Media, unaweza ukasubscribe hapo, lakini pia ukaweza kutana notification kwa ajili ya kupata habari zote ambazo tunakuletea kupitia Uni Media. Sasa ukisikia ex nenda salama, wasalimie vimada wa bongo, unaelewa nini mbea mwenzangu? Hii imemkuta Jacqueline Wolper baada ya kuendelea kutuma madongo yake kwa Harmonize ambaye alikuwa ni ex wake au vipi, na ni ex wake mpaka sasa hivi, lakini Jacqueline Wolper anaendelea kumtoka mapovu kila kukicha. Sasa sijui ni nini ambacho kinaendelea, na ikumbukwe Harmonize sasa hivi yupo kwenye mahusiano na Sara na ni kwa muda sasa tangia ameachana na Jacqueline Wolper, lakini Jacqueline Wolper ameendelea kufunga mengi sana. Hii imeanzia kwenye kipindi ambacho Harmonize alikuwa anataka kuachia Afro East album, kipindi kile wakati amempost Jacqueline Wolper kwamba atakuwepo kama special appearance, lakini pia kama special guest kwenye uzinduzi wa Afro East pale Mlimani City, lakini Jacqueline Wolper kutokea na alikuwa kule DRC Congo, lakini alichokifanya Jacqueline Wolper ni kutuma ujumbe mrefu kweli kweli. Aliandika kwenye Instagram yake na akaandika kwamba anashukuru sana kwa yale ambayo ameyapitia na Harmonize, lakini pia anashukuru kwa hatua kubwa ambayo ameifanya Harmonize, lakini kikubwa sana ni kwamba hawezi kufika kwenye uzinduzi wa Afro East na anamtakia kila laheri kwenye uzinduzi wake wa album ya Afro East. Sasa baada ya Jacqueline Wolper kuzindua duka lake la vitenge, tunaona bado wameendelea kumchimba, yani ameendelea kuchimbwa na anaendelea kufunguka kuhusiana na hisia zake kwa Harmonize, na sasa hivi sasa ameamua kutuma dongo kweli kweli, anasema kwamba hawezi kurudiana na Harmonize, hamjui Rajabu wa sasa hivi, anamjua Rajabu yule wa kipindi kile ambaye alikuwa anatoka naye. Kwa hiyo kama stori zote ambazo zipo kwamba huenda akarudiana naye sio kweli, kwa sababu wakiendelea kuzusha habari hizo ina maana atamnyima yeye mteja, na huenda Harmonize akahitaji kumnunulia mama vitenge kwenye duka lake, lakini akashindwa kutokana na stori ambazo zipo. Lakini pia ukitizama Harmonize anaweza pia akahitaji kwenda kumnunulia Sara vitenge kwenye duka lake na akashindwa kununua vitenge kwa sababu ya zile stori ambazo ziko mtaani kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Jacqueline Wolper. Kwa hiyo amewaomba sana Watanzania, ameomba sana mashabiki zake wasiendelee kumwambia kwamba Jacqueline Wolper huenda akarudiana na Harmonize na huenda mahusiano yao yakawa pale pale. Sasa kazi kwetu wambea tuweze kusubiri, je, inaweza ikarudio ama ikawa vipi? Lakini pia ukitizama upande wa pili, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye hayupo kimya kivile, yani madongo ambayo anaandika kwenye Instagram yake unaweza ukaona kama ana upepo fulani hivi, yani kumsahau Jacqueline Wolper kwake imekuwa ni kazi kinoma noma, na bado anaendelea kumkumbuka kwa ambayo ameyafanya, yale ambayo ameyapitia. Sasa mimi na haya tujui na Sara sasa hivi na Harmonize ni kwamba penzi liko moto kweli kweli, yani ukiangalia mapenzi yao sasa hivi yameiva kinoma noma, sidhani kama wanaweza ikatokea siku akaachana. Ikumbukwe Harmonize tayari ameshafunga ndoa na Sara, yule ni mume halali wa Sara, yani walienda Italy kule wakafanya ya msingi, lakini pia unaweza ukatizama mama baba wote wameshawa bless. Kwa hiyo ni mahusiano ambayo yako serious kinoma kwa sasa hivi kwa Harmonize. Sidhani kama Harmonize anaweza akaja kuchepuka kurudi kwa Jacqueline Wolper ama ikawa namna nyingine ambao sivyo au vipi? Endelea kustick na sisi kupitia Uni Media kwenye YouTube, lakini pia kupitia Uni Online TV kwenye Instagram. Jambo la msingi, endelea kutuandikia ujumbe mfupi kama una maoni yoyote yule, lakini pia kama una story ambayo unadhani tunaweza tukapita nayo inaweza kufanya poa. It show up vipi ni Chance TZD kwenye Instagram. Stick na mimi pale tupige mastori kibao. Don't go nowhere, Uni Online TV kwenye Instagram. Tuandikie pale tuweze kupiga mastori kibao vipi. This is how we do.